Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Shukrani kwanza kwa walimu wetu ambao wamepita hapa. Mungu awabariki. Tuna matumaini kwamba mwadhara wetu unaenda vizuri na tutaendelea zaidi sana kuliko hapa. Swali lake ni wapi tulitosha siku ya kwanza ya nini?
Ya juma ili kuabudu.
Ya juma. Lakini amesema hivyo kwa kutokufata mwalimu wa kwanza, sababu mwalimu wa kwanza alisema sisi hatukusanyike siku ya kwanza ya nini? Ya juma, wala tukusanyike siku ya Sabato, wala tukusanyike Ijumaa.
Ya juma, Ijumaa.
Kwa hiyo akingelifata vizuri angelituliza hiyo swali. Mungu Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo kwa sababu sisi tuko hapa kwa kuelimishana, kwanza tunataka tuwasaidie ndugu zetu wanaotusikiliza hapa kwenye ukumbi. Imani ya Yesu haiamini kwamba kuna siku ya kuabudu, sababu siku ya kuabudu Yesu anasema waabudu halisi wataabudu Baba katika roho na kweli.
Na kweli.
Hii ndiyo ibada ya watakatifu.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Ubarikiwe.
Kwa hiyo nisomee haya moja ili niweze kumuelewesha Matendo ya Mitume.
Tunaenda mara moja, tunaenda katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2:42 pale tunaanza.
Ndiyo.
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume
Kwanza wanafunzi walikuwa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika, malizia, na katika kusali.
na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume.
Shuka 47, 46.
Tunaenda mwalimu, na siku zote kwa moyo
Ehe, sikia vizuri, na siku zote kwa moyo, siku na siku zote kwa moyo mmoja.
moja, na siku zote na siku zote na siku zote kwa moyo moja walikuwa wakidumu ndani ya hekalu
Ehe, ndiyo, kwa moyo mmoja. Sikia, muhekalu alisoma haya kwamba zamani hekalu walikuwa naifunga mpaka ifunguliwe siku ya ngapi?
ya Sabato,
Lakini katika imani ya mitume wao waliingia siku siku zote, siku zote.
na siku zote na siku zote kwa moyo moja walikuwa wakidumu ndani ya hekalu wakimega mkate nyumba kwa nyumba.
Ehe, unaelewa sasa? Simama ndugu yangu. Yaani imani tunayoamini haiko ya kuamini siku, ni imani ya ibada katika roho, na mitume waliabudu Mungu siku zote.
Na kweli. Ubarikiwe mwalimu.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sasa nimweleweshe vizuri, rudia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:2.
6:2 tunaanza hapo mwalimu.
Ndiyo, changamka.
Inasema hivi, inasema hawamjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwenguni ulimwengu.
6:2 wa Korinto wa pili.
6:2 wa Korinto wa pili. Inasema hivi mwalimu, mpepewa hapo mwalimu.
Changamka mbio ndugu yangu.
Inasema kwa maana sema wakati uliokubaliwa na likusikia,
Wakati uliokubaliwa na ifanya nini?
na likusikia, siku ya wokovu na likusaidia.
Ndiyo, siku ya wokovu na alikusaidia.
Tazama, wakati uliokubaliwa ndio sasa,
Tazama hii maana mwenye ataokoka sai, sababu haiko siku ya Sabato, Mungu hatamkubali.
atamkubali.
Siku iliyokubaliwa ni wakati wokovu inamfikia mtu,
Ubarikiwe mwalimu
ndio siku Mungu anakubali, ni wakati wokovu unakufikia.
kabisa.
Waebrania sura yake ya 13 mstari wa 8.
Inasema hivi, Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Yesu ni yeye yule jana, leo. Au unataka kumfanya Yesu akuwe wa Sabato?
Hapana,
Yesu ni wa wakati wote.
Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Jana, Rudia ndugu yangu niweze kumsaidia.
Anarudia
Endelea.
hapa hapa mwalimu, tunaenda Timotheo wa kwanza, tunaenda katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 1, inasema hivi 1 tunaanzia kusita.
Kitabu ya Timotheo. Ndiyo, 1:10.
Wengine wakikosa haya
Wengine wakikosa hii wanageukia njo maneno ya ubatili.
wameugeukia maneno ya ubadili, wapenda kuwa walimu wa sheria,
Hasa jamaa wanapenda wakuwa walimu wa nini?
wa sheria, ingawa hawayafahamu wasemao,
Twende, ingawa hawafahamu wanayoyasema, wala mambo yale wanayoyanena kwa uthabiti.
wala mambo yale wanayonena kwa uthabiti. Lakini twajua ya kuwa
Lakini sisi tunajua ya kwamba sheria ni ya mzuri kama mtu akitumia kwa njia halali, akilifahamu neno hili, akilifahamu neno hili,
sheria ni njema kama mtu akitumia kwa njia halali, akilifahamu neno hili, akilifahamu neno hili, ya kuwa sheria, ya kuwa sheria, ya kuwa sheria haimuhusu mtu wa haki,
Sheria haimuhusu mtu wa nini?
wa haki.
Sheria haimuhusu mtu Wa nini?
Wa haki.
Maana wale wanaofungwa na sheria hawana haki, bali wanani?
bali waasi, Na waasi.
Kumbe wale wote wanaodumu kwa kuabudu Mungu kwa njia ya sheria ni waasi na wasio taratibu.
na wasio wa taratibu
Simama ndugu yangu, Mimi siende kule kote, Yaani ninataka kuwalenga tu kuambia kwamba tukiangalia vizuri swali lilitoka hapa Waebrania sura yake ya 8, sura yake ya 8 7:18.
na wenye dhambi. Nasimama. 7:18. Haina shuhudia na kusema hivi 18 nafika hapo.